Habari wapenzi watazamaji wa TV na Radio 10, leo tupo kwenye maadhimisho ya 4 ya siku ya Kiswahili duniani ambayo yamefanyika hapa jijini Kigali. Tumepata nafasi ya kuzungumza na katibu wa Kamisheni ya Kiswahili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Kakama, ambaye ni Madam Caroline Assimwe. Karibu sana kwenye kipindi chetu.
Asante sana.
Ndio, tunazungumzia maadhimisho ya 4 ya siku ya Kiswahili yamefanyika hapa jijini Kigali. Watu walikuwa wamekuja wengi. Mnazungumziaje siku ya Kiswahili kwanza kutambulika kama kupewa siku ya Kiswahili, lugha ya Kiswahili na kutambulika kwa Kiswahili kama lugha ya kuwa na siku yake?
Asante sana. So kutambulika kwa lugha ya Kiswahili na kupewa siku maalum ni kwamba shirika la UNESCO limetambua umuhimu wa lugha au wa mawasiliano kama jambo muhimu ambalo linaweza kufanikisha maendeleo endelevu.
Ndio.
Na kwa upande wa Afrika na duniani sasa hivi, lugha ya Kiswahili imetambulika kama lugha ambayo inaunganisha watu wengi, inatumiwa na wazungumzaji wengi, na pia ni lugha ambayo imeonekana kwamba ina uwezo wa kuchangia maendeleo endelevu. Na kwa hivyo hatua ya kwanza ambayo wamefanya kuitambua, hapo awali walikuwa wameanza kuzungumzia masuala ya labda kutenga siku ya kuzungumzia lugha ambazo zina mawasiliano mapana, wakatenga mwaka wa kuiheshimu lugha ya Kiswahili, pia wakatenga zile lugha ambazo zinavuka mipaka, na pia kwa hatua kwa hatua wameenda wakizingatia na wakitambua kwamba lugha ya Kiswahili ina umuhimu. Na kwa hivyo wameona kwamba watenge siku maalum ya lugha ya Kiswahili ambayo imeangukia tarehe 7 mwezi wa 7.
Ndio.
Na hii siku haikuja tu kibahati, lakini kuna historia ambayo inaelekeza hiyo siku.
Ndio.
Kwanza kabisa ina uhusuri katika masuala ya historia ya Tanzania, hasa pale ambapo lugha ya Kiswahili ilikuwa inazungumziwa na ilipoanzishwa na una masuala ya muungano, na hasa ikizungumziwa na Mwalimu Nyerere.
Ndio. Ndio.
Na sitaki kwenda kwenye historia hiyo sana kwa sasa hivi, lakini sasa ninachotaka kusisitiza ni kwamba lugha ya Kiswahili imetambulika kama lugha ambayo inaweza kuwaunganisha wadau mbalimbali duniani na kuendeleza mshikamano ili tuweze kufikia malengo ya maendeleo endelevu.
Ndio.
Na malengo ya maendeleo endelevu hayo yanafikiwa na watu ambao wanaweza kuelewana na kuwasiliana ili waweze kuwa kama wana muungano au ule umoja ambao unaleta amani na maendeleo.
Ndio. Tukirudi kwenye kauli mbiu ya mwaka huu ambao ni Kiswahili elimu jumuishi na maendeleo endelevu. Tufafanue kwanza hii kauli, kwa nini mmekaa na kufikiria kauli hii?
Tumefikiria swala la Kiswahili elimu jumuishi na maendeleo endelevu kwa sababu tumegundua kwamba katika bara la Afrika swala la elimu mara nyingi linatolewa katika lugha ambazo labda ni za nne nchi ambazo zilitawala au zile koloni ambazo zilitawala baadhi ya nchi katika bara la Afrika.
Ndio.
Na hizi lugha mara nyingi hazieleweki na wadau na wale watu ambao ni wazao wa Afrika. Na tuna lugha zetu za Kiafrika ambazo mara nyingi hazipewi kipaumbele kwa sababu sera za lugha zinapendelea zaidi, zinazipa kipaumbele zile lugha nyingine za kikoloni. Na sasa hivi tunapoangalia elimu inavyoendelea katika jamii na masuala ya maendeleo kwa ujumla, tunajaribu kuangalia ni kwa namna gani ambavyo Kiswahili pia inaweza kuchangia ikijumuishwa katika masuala ya elimu.
Ndio.
Na tumejikita zaidi katika kuangalia wale watu ambao wana mahitaji maalum, tukizingatia swala la Kiswahili pia wanafikiriwa.
Ndio.
Sasa wanapofanya mitaala, wanapoandaa mitaala, wanaotunga vitabu, pia huwa wanafikiria wale watu ambao wana mahitaji maalum. Na pia tumegundua kwamba kutoelewa lugha pia ni swala ambalo tunaweza kulizingatia kama swala lenye linalohusisha mahitaji maalum.
Ndio.
Kushindwa kuelewa pia ni swala ambalo tunaona kwamba ni kikwazo ambacho tunaweza kuonyesha kwamba au kufikiria kwamba ni swala pia la mahitaji maalum. Kwa hivyo tunazingatia au tunafikiria kwa nini Kiswahili pia isifikiriwe kama jambo muhimu ambalo linaweza kuwezesha wadau au binadamu, hasa kwa kuangalia wale watoto ambao wako kwenye mchakato wa kujifunza kuelewa lugha ili waweze kuchangia maendeleo endelevu.
Ndio.
Sio watoto tu, Pia watu wazima ambao wameshaanza kufanya kazi, kile wanachokifanya wanakielewa.
Ndio.
Tunapotafuta huduma za kijamii, tunapata hizo huduma tunazohitaji kwa lugha ambayo tunaielewa. Kama ninahitaji haki mahakamani, ninaweza nikapata haki, ninaweza nikaelewa kile kinachozungumziwa, nikitaka matibabu.
Mm.
Au pale ambapo tunakutana na mabango labda barabarani yanayohamasisha kuhusu masuala ya afya, tunaelewa. Tunawezaje kuwahamasisha wanajamii ili waweze kuchangia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi tunapofanya uhamasishaji, tunapoona kwamba kuna masuala hayo ambayo yanatokea katika jamii, tunayafanya kwa lugha inayoeleweka na wanajamii.
Mm. Mm.
Na kwa sasa hivi tuelewe kwamba dunia imeisha kuwa kama kijiji kimoja.
Ndio.
Sasa tunapopata changamoto labda imetokea katika nchi jirani, kama kuna tahadhari ambayo inatolewa, sisi hapa tutaelewa au tutabaki tu kwenye mipaka yetu, au itatolewa kwa lugha ambayo hatuielewi, swala ambalo litazua changamoto.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo ndo maana tukasema kwamba elimu jumuishi ni swala muhimu, hasa tukizingatia kwamba ikiingizwa katika elimu itatuwezesha kujenga msingi wa kizazi kipya ambacho kitakuwa kina uwezo wa kutumia lugha ambayo ni ya Kiafrika, ambayo imeifikia kwa ngazi ya kimataifa kwa kuanzia kule chini, ili waweze pia kushiriki mijadala ya maendeleo endelevu.
Mhm. Mhm. Ndio, asante sana. Na kwa sasa tunaadhimisha kwa mara ya nne na nchi wanachama walikuwepo wengi. Mnatoa labda jambo gani ambalo mnataka ligusiwe sana katika nchi zote za Afrika Mashariki, sio tu kwamba Kiswahili peke yake kibaki kama mlivyokuwa mmesema, iwe yani Kiswahili kitumike katika kufundisha vitu ambavyo tunawaelezea watu wetu, na mkagusia kwamba sasa hivi dunia imekuwa kijiji. Kama Kamisheni ya Kiswahili tuangalie kuhusu hapa tunapoadhimisha kwa mara ya nne, kazi mnayoifanya. Je, mnajihusishaje na digital, kutumia mitandao ya kijamii katika kufundisha, katika kuelimisha, na nini ambacho mnaomba wadau wa Kiswahili kwa siku ya leo?
Asante sana. Kama ulivyosema, kweli Kamisheni ya Kiswahili inaratibu haya masuala katika ngazi zote, na hali ilivyo ni kwamba kuna mabadiliko kwa sasa, kwa kuwa hali imebadilika. Sasa hivi masuala yameingia kwenye mifumo ya kidigitali.
Ndiyo.
Lugha ya Kiswahili pia inatakiwa kujengewa msingi ili iingizwe kule kwenye mifumo ya kidigitali. Kumbuka kwamba lugha zilizoanza huko ni lugha ambazo ni za kikoloni na taarifa nyingi zinakuwa kwenye utamaduni ule.
Ndiyo.
Sasa kuna haja ya kuweka taarifa za Kiswahili kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinaakisi utamaduni wa Kiafrika.
Mm.
Ninapozungumzia mwanamke Mnyarwanda akienda labda kupika chakula, ukiomba picha hiyo kwenye mfumo wa kidigitali upate ile picha halisi ya mwanamke wa Kiafrika, lakini si yule mwanamke ambaye ameundwa, ambaye hawezi kuakisi Mwafrika halisi.
Mm. Ndiyo. Mm.
Sasa tuweke hizo taarifa, tuweke taarifa zinazohusu utamaduni wetu, zinazohusu masuala ambayo yanaendana na utamaduni, kama tulivyokuwa tunaangalia pale masuala ya vyombo vya muziki vya Kinyarwanda kwa mfano, mavazi, ili nikizungumzia au nikitoa taarifa pale kwamba ninahitaji labda unichoree picha ya mwanamke Mnyarwanda akienda kwenye sherehe, iweze kuchora mwanamke ambaye amevaa kama mwanamke wa Kinyarwanda na anayeenda kwenye sherehe ambayo imeandaliwa kwenye mfumo wa Kinyarwanda.
Ndiyo. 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 Mnyarwanda. Ndiyo. Rwanda ya.
Kwa hivyo katika lugha ya Kiswahili kwa sasa hivi tunajaribu kuhamasisha kwamba tuandike masuala yanayohusu utamaduni wetu, yanayoakisi ile hali halisi katika utamaduni wetu, ili sasa mifumo ya kidijitali pia iweze kuchukua hiyo taarifa.
Mm.
Yaani tunajaribu kushirikisha vijana kwa sababu ndo wanajikita zaidi katika masuala ya uvumbuzi, masuala ya kidijitali, ili pia waweze kuandaa hizo taarifa na kuziweka kwenye mitandao, kwa sababu wasipoelekezwa pia wataendelea kuweka zile ambazo ni za kawaida, labda ambazo haziendani na malengo ambayo tunayalenga au yale ambayo yanaendana na ajenda za maendeleo za nchi zetu za Kiafrika.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Na kama kamisheni tunachokifanya ni kushirikisha wadau mbalimbali. Tunashirikiana na vijana, tunashirikiana na vyombo vya habari, tunashirikiana na serikali, kwa sababu serikali ndizo zinazoratibu masuala yote tunayoyafanya.
Na sisi kama kamisheni huwa tunapitia wizara inayohusika na masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, inatuunganisha na wizara nyingine ambazo zinatekeleza masuala hayo katika nchi wanachama. Kwa hivyo kwa mfano hapa wanaweza kutuunganisha na Wizara ya Elimu, Wizara ya Vijana, Wizara ya Habari na Mawasiliano na kadhalika, ili sasa tuweze kushirikiana nao na kuratibu miradi ambayo tunaifanya inayoweza kusaidia katika kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili. Lakini niseme kwa umahususi kwamba vyombo vya habari na nyie wanahabari ni wadau muhimu, kwa sababu kama mnavyojua kwamba nyie huwa mnaelekeza ajenda mara nyingi.
Ndio. Ndio.
Ukitamka neno wewe hapa kwenye kituo chenu cha radio au cha TV, Rwanda nzima kesho itaanza kutumia hilo neno.
Ndio.
Kwa hivyo pia tunajaribu kusema kwamba wanahabari mjaribu kutafuta maneno ya Kiswahili, tutumie kamusi, tufanye utafiti ili pia tunapotoa taarifa, tunapotoa mambo yote katika vyombo vya habari, tuwe na mchango wa kusaidia kukuza na kuendeleza Kiswahili, kwa sababu mnafikia mawanda mapana kwa muda mfupi, na pia kuna namna ambavyo jamii inawaamini na inachukua maneno mnayoyasema.
Ndio.
Sijui labda ni kwa namna ambavyo mnavutia katika utamkaji wenu, lakini huwa tuna sekta tofauti na kila watu wana namna ambavyo wanachangia maendeleo kwa namna ya kipekee.
Ndio. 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 Nashukuru sana.
Asante.
Tunakushukuru kwa wakati wako na tunashukuru sana uwepo wako hapa Kigali, na nadhani utakuwa umeenjoy.
Asante sana. Asante. Na mimi nashukuru sana, na mimi nashukuru sana kusikia kwamba Kigali pia kuna vyombo vya habari ambavyo vinatangaza kwa Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Kama kamisheni tuko tayari kuendelea kushirikiana na nyie, na mkiwa na taarifa au mkiwa na mdau wote mkituhitaji, hata kama tunaweza kutumia kipindi kwa labda ambacho kinaweza kurekodi kwa njia ya mtandao, tuko tayari kushirikiana na nyie kutoa taarifa yoyote ambayo mtahitaji ili tufanye kazi kwa pamoja kukuza na kuendeleza Kiswahili.
Njia ya mtandao. Ndio. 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 Asante sana.
Asante sana.
Tunamshukuru sana Bi Caroline Assimwe ambaye ni katibu wa Kamisheni ya Kiswahili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Kakama, ambaye tumepata nafasi ya kupata mawili matatu katika siku ya maadhimisho ya 4 ya siku ya Kiswahili duniani. Usikose kuendelea kutazama vipindi vyetu vya Radio TV10 kutoka hapa jijini Kigali. Mimi ni Edith Niwakwe. Asante.